Katika mchezo mwingine wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-2024, ni mchezo ule ambao uliopigwa katika dimba la Nyankumbu Stadium mkoani Geita. Wachimba dhahabu Geita Gold Football Club walikuwa ndio wenyeji wa mchezo huo waliowakaribisha wanalambalamba Azam Football Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mchezo umetamatika katika dakika 90 za mchezo huo, Azam FC wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ambayo yamefungwa na wachezaji wawili wa Azam Football Club akiwemo Faisal Abdallah Feitoto, ambaye pia alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Master Key Stefan Aziz Ki kutoka Dar es Salaam Young Africans, ambapo yeye amefikisha jumla mabao 19 akishikia nafasi ya pili ya top scorer wa ligi hii ya NBC kwa msimu wa 23-24. Sasa Faisal Feitoto mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo alipata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na yeye kukosa kiatu hicho cha dhahabu. Majibu ya Faisal Feitoto yalikuwa kama ifuatavyo.
Sina cha kuzungumza. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufuzu Champions League, kwa sababu ndio ilikuwa ndio malengo yetu kufuzu Champions League. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefuzu.
Mkimbizano ulikuwa mkubwa kati ya wewe na Aziz Ki katika kuwania kiatu na imekuwa ni ngumu. Wewe hii kwako unaizungumziaje?
Hapo awali mimi nilisema kwamba sishindani kupambania kiatu. Mimi nilikuwa napambania klabu yangu ili kufikia malengo. Kwa hiyo cha msingi na namshukuru Mungu tumefikia malengo ambayo tuliyotarajia. Hivyo.
Pengine umekuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako pamoja na timu ya Azam FC kwa ujumla?
Umekuwa msimu mzuri kwetu, hata kama kwa hatujatoa ubingwa, lakini msimu mzuri kwetu. Muhimu zaidi malengo yetu ilikuwa Champions League na kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza jambo hilo.
Kabla ya game hii pengine mwalimu mlizungumza nini mkiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama kabla ya game mlizungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi utakaowezesha Champions League?
Mwalimu alituambia kwamba mchezo huu finali kwetu, kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa ligi, ni finali kwetu. Kwa hiyo tukipoteza ni sasa tumepoteza kwenda Champions League. Kwa hiyo muhimu sana tupambane ili kupata matokeo katika mchezo huu.
Utakuja kugundua kwamba Faisal Feitoto yeye anajivunia zaidi klabu yake ya Azam Football Club kufuzu kushiriki katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Ye wenyewe pamoja na Yanga Sports Club ndo timu pekee kutoka Tanzania ambazo zitashiriki katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club pamoja na Coastal Union, wao watakipiga katika kombe la shirikisho. Nazungumzia CAF Confederation Cup katika msimu wa 24-25. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho amezungumza Faisal Abdallah, Faisal Salum Abdallah, Feitoto? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion, bila kusahau VOT Studio ambao wanapatikana pia hapa hapa mjengoni. Tufuatilie Instagram, X, Facebook, TikTok kwa jina la VOT Media. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa Maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.